Naitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kama ambavyo mmesikia kwenye kikao chetu cha baraza la madiwani, kikao ambacho kilikuwa maalum kwa ajili ya kupitisha bajeti ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 19/20. Kwa mwaka wa fedha 19/20 bajeti ya halmashauri ni bilioni 84 milioni 698. Na bajeti hii inatokana na vyanzo vitatu. Mapato ya ndani ni bilioni 18 milioni 404, na ruzuku kwa maana miradi ya maendeleo imegawanyika sehemu mbili. Kwenye ruzuku kuna fedha za ndani ambazo tunaziita local na kuna foreign, lakini toto jumla ya fedha hizo za miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 3.2. Lakini pia kwenye bajeti yetu tuna nguvu za wananchi ambazo ni shilingi milioni 750. Sasa bajeti ya mwaka huu kwa maana ya mapato ya ndani imeshuka kwa asilimia zaidi ya 24. Sababu zilizofanya bajeti yetu ya Ubungo ikashuka kwa asilimia zaidi ya 24 ukilinganisha na bajeti ya mapato ya ndani kwa mwaka uliopita ni kwamba kwa mwaka uliopita makisio ya bajeti ya halmashauri yalihusisha pia chanzo cha mabango ambayo baada ya kufanya bajeti yalihamishiwa serikali kuu. Kwa hiyo chanzo hiki kinakusanywa na serikali kuu kwa sasa. Lakini pia makisio ya vibali vya ujenzi ambayo yapo kwenye bajeti tunayokwenda nayo yalikuwa bilioni 3. Kwa hiyo haikuwa halisi kwa sababu kwa performance ya mwaka jana inaonyesha kwamba uwezo wa halmashauri kukusanya vibali vya ujenzi kwa bajeti ya mwaka juzi ambao wali bajeti 300 walikusanya milioni 164. Kwa hiyo tulichofanya ili angalau bajeti ya mwaka huu sasa iwe kwenye uhalisia ni kupitia kila chanzo na kuona actual collection hadi Disemba, na hivyo tukarekebisha bajeti yetu na tumeomba maombi TAMISEMI na Wizara ya Fedha ili iweze kurudi kuwa halisi. Lakini ninaamini kwa bajeti hii ambayo tumeipitisha kwenye baraza leo, kwa maana mapato ya ndani, tunaweza tukaitekeleza kwa zaidi ya asilimia 85 kama mwisho wa mwaka ujao wa fedha. Kutokana na masuala ambayo yamezungumzwa kama observation za mkuu wa wilaya kwenye kikao cha baraza, ni kweli utekelezaji wa bajeti ya 17/18 umekutana na changamoto nyingi, na changamoto kubwa sana kwa nafasi yangu kama mkurugenzi ambayo nimeikuta ni makisio kuwa juu, hayako kwenye uhalisia. Lakini tatizo la pili ni kwamba kuna miradi ambayo ilitekelezwa kwa mwaka wa fedha 17/18 ikafika stage fulani ya utekelezaji, bahati mbaya haikupangiwa fedha za kumalizia. Kwa hiyo sasa utakuta unavyokusanya ni lazima pia ulipe madeni ya nyuma ya miradi ile, kwa sababu lazima ikamilike ili lengo lifikiwe. Sasa athari yake kwa ujumla ni nini? Kama halmashauri na madeni makubwa, na in total madeni ya wazabuni pamoja na miradi ni zaidi ya bilioni 4. Na makusanyo yetu hadi Disemba yalikuwa bilioni 8. Kwa hiyo ishu kubwa hapa sasa ni kupanga na kuchagua. Tuanze na lipi, tumalizie lipi. Kwa hiyo hii imeleta athari kubwa kwenye utekelezaji wa miradi, na ndio sababu utakuta kwamba kuna malalamiko kwamba miradi ngazi ya chini haijatekelezwa. Lakini mimi tu kwa ujumla nataka niwaambie kwamba so far fedha ambayo tumeshapeleka kwenye miradi tangu Julai 18 hadi Disemba 18 ni jumla ya shilingi bilioni 3.4 kwa kipindi cha Julai hadi Januari. Orodha ya miradi ipo na kama mtatamani mtapewa. Lakini fedha nyingi kati ya hizo, kwa maana mradi wa maendeleo, mradi mmoja mkubwa ambao utachukua fedha nyingi kuliko yote ni mradi wa fidia Mbezi Luis, ambalo ni eneo la wajasiriamali ambalo tumelipanga na tayari halmashauri imeshalipa fidia milioni 729 mpaka ninapoongea. Hapana, miradi iliyokuwa itembelewe haikuwa yote ya zamani. Kiutaratibu kwenye kutembelea miradi, utatembelea miradi ambayo hata kama ulikuwa mwaka juzi ukaletewa fedha, ni mradi unaoendelea kutekelezwa. Kwa hiyo ni lazima waheshimiwa madiwani waone, na labda nitaje baadhi ya miradi iliyokuwa itembelewe kwa hii awamu ya mwisho. Ni eneo la wajasiriamali Mbezi Luis ambao unatekelezwa kwa bajeti hii na tayari halmashauri imepeleka fedha ya mapato ya ndani zaidi ya milioni 700. Kuna ujenzi wa stendi Mloganzila.
Ambao tayari tumeshatumia milioni 24 kwa ajili ya kulevo, lakini kuna ujenzi wa vyumba vya madarasa tumeshapeleka zaidi ya milioni 200 kwa mwaka huu wa fedha. Lakini kuna uboreshaji wa miundombinu soko la simu 2000 ni mradi uliotekelezwa kwa mwaka huu wa fedha 17 18, 18 19. Yaani hii miradi yote ninayotaja ni ya 18 19. Sasa katika kutembelea miradi tuliweka mradi wa soko la Mburahati, ni mradi wa zamani zaidi ya miaka 9, lakini mwaka jana serikali yetu imetuletea fedha milioni 900. Kwa hiyo upo unaendelea na utekelezaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima waheshimiwa madiwani pia wakauone na waweze kuhoji kama kuna jambo ambalo hawajaridhika nalo. Lakini kwa mradi wa maji Makabe, Mbezi Makabe, ilikuwa lazima wakauone kwa sababu ni mradi ambao umechukua muda mrefu, mkandarasi amefanya kazi kubwa na hajalipwa. Tukajua kwamba kamati ya fedha ikienda pale labda watakuja na agizo au azimio lolote ambalo linaweza likasaidia upatikanaji wa fedha hizo. Kwa hiyo yote ilikuwa na nia nzuri tu, sio kwamba ni miradi ya zamani.